Gani leo walai, nimechoka kweli.
Uliza nini?
Nyamulungu nimechoka.
Habari ya hii boma.
Mzuri sana Nyamulungu.
Pole sana na kuona unatoka kwa shamba.
Asante.
Lakini kitu kimoja, Akeko.
Niambie.
Umenisumbua kwa muda. Kuku zako zimeniharibia maharagwe na ni ya loan.
Namna gani tena Nyamulungu?
Jamani, nifanye aje?
Nyamulungu, acha tu nikuulize swali moja. Mimi tu kwa area mzima tu mimi peke yangu ndio niko na kuku. Area tu mzima.
Hizo kuku ni zako, Akeko.
Acha nikuulize, kuku zangu zikitembea inaandika tu, inaandika Voke na inaandika Ako.
Akeko, hizo kuku ni zako. Ukiona ni ngumu, tutamalizia kwa Likuru.
Usingoje nitoke kwa shamba nimechoka, hata sijaingia kwa nyumba peke yake, unaanza kunitafuta maneno.
Hapa hakuna maneno ya kutoka kwa shamba, hakuna maneno ya uchofu.
Usinitafute maneno. Shika njia enda kwako, shika tu njia enda kwako.
Ni sawa, tutamalizia kwa Likuru.
Enda tu kwako.
Kelele kwa boma. Nini inaendelea kwa hii boma?
Voke.
Nyamulungu anakuja kunitafuta.
Eh? Nyamulungu, shida ni nini?
Mimi nimechoka na hii boma yako.
Ah.
Nimechoka, nimetoka kwa shamba.
Umechoka nini na
Mimi nimepanda
Nyamulungu ananitafuta.
Nyamulungu, hebu songa hapa. Nini mbaya?
maharagwe na maharagwe ni ya loan, mahindi ni ya loan.
Agego, nini inaendelea kwa hii boma?
Kuku zako zimeniharibia maharagwe.
Uliza Nyamulungu vizuri.
Kuku zimefanya nini?
Nimetoka shamba.
Zimeniharibia maharagwe na hiyo maharagwe ni ya loan. Mnataka nifanye aje?
Fanyeni hivi. Nyamulungu, mimi nakuheshimu. Gego, wewe kama bibi yangu. Shida kama iko mnaketi chini mna solve. Sisi ni majirani. Sasa mbona mnaanza tu makelele?
Nyamulungu hataki kukaa chini, ndamsaidia aje?
Najua mliniona vile bwanangu alikufa, sasa mnanichukua venye mnaniona.
Nyamulungu, hebu songa hapa. Ah. Hapana, usikia sikia shemeji nikwambie. Maneno ya bwana kufa hiyo usilete hapa. Sikia nikwambie, unajua heshima ni kitu mzuri. Kama kuku zimeharibu chakula yako na ng'ombe, eh? Unakuja hapa unaniambia Voke. Wewe kama shemeji yangu. Mifugo zako zimeharibu chakula yangu.
Nimejaribu kuambia bibi yako Akeko, lakini Akeko hanielewi.
Na wewe Gego si nimenunua hapa.
Nyamulungu, Nyamulungu, umekuja hapa nikikwambia nini? Ngoja kwanza niingie kwa nyumba yangu tuongee, ukakataa. Ndio hii sijaingia, ndio hii jembe,
Ukiniambia story na kuchoka na
Gego, sikia nikwambie.
ndio hii jembe,
Gego,
nakwambia kuku zako
sijaingia ndani, ndio hii
sikia nikwambie.
zimeniharibia maharagwe.
jembe.
Hiyo maharagwe ni ya loan. Kama ni ngumu tutamalizia kwa Likuru.
Ona? Nyamulungu, tutamalizia mbele, sio tumalizie
Nyamulungu sikia. Nyamulungu sikia. Ah, hapana Gego,
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
mbele, si ndio?
hapana, hapana, hapana Nyamulungu.
Mimi wacha nimalizie kwa Likuru.
Nyamulungu, nakuomba Nyamulungu, kwa heshima yako nakuomba kuja hapa. Kuja hapa, kwa heshima yako nakuomba kuja hapa. Agego, nakuambia kwa hii boma mnafaa uniheshimu.
Nitakuheshimu kama shemeji.
Hmm? Mimi ndo nilikuwa sio ulinioa kwa hii boma, unasikia? Mimi ndo nimekuwa kwa hii boma. Unafaa unaniheshimu. Hmm? Wewe kuku zako zinaharibu chakula yenyewe na ng'ombe na wewe unataka kusikia.
Wacha nikwambie shemeji, huyu bibi yako ako na mdomo, Akeko ako na mdomo.
Sikia nikwambie, kama ni mdomo pia uko na mdomo, lakini sasa vitu watu wanakaanga chini wanatengeneza. Ungesema kwamba Voke, kuku, ng'ombe zimeharibu chakula yangu. Nimeona mimi nimekusikia. Nimenunua waya mesh hapa hivi, uko unafunga kuku hapa, mbona ufungi?
Nyamulungu, inaandika chini, inaandika chini chini.
Sikia, Nyamulungu. Nyamulungu, mimi nakuomba hivi kama Voke mimi ndio mwenye hii boma, si ndio? Na huyu mwanamke anakuwa hapa ni mimi, si ndio? Nakuomba hivi. Wewe kitu ufanye, acha niketi chini na Gego bibi yangu tutengeze maneno tuone vile tutafanya.
Hapa hakuna kitu ya kuongea.
Umesikia?
Ni sawa, hata mimi sitaongea.
Hapa hakuna kitu ya kuongea. Hakuna hapo kitu ya kuongea.
Hii yote tunamalizia kwa Likuru. Ni
Hapana.
Maneno acha tumalize.
sawa.
Sasa Gego, mimi
Wacha mimi nijiende.
Wacha
Ni
nakwambia
tumalize. Wewe
sawa, wacha niende
kila siku.
unanipeleka wewe ni mwanamke.
kwa Likuru.
Nikwambia vizuri, eh? Kwa hii kijiji mimi watu wananiheshimu. Sasa utafanya nikosane na wenzangu kwa ajili yako. Kwanza unasikia huyu mwanamke anakuja hapa anasema ati bwana yake alikufa. Kwani si ndio bwana yake?
Na mbona kila mara unatetea nani?
Ah, hata ni heri ningawa gunia makapi. Wewe unasema ati ni mwanamke.
Ni sawa, haina shida.
Mwanamke umekaa hapa miaka 10 hujazaa hata mtoto.
Haina shida.
Kwenda ukata ni heri hata kama umeenda kwenu.
Sawa.
Leo mpaka nimalizie kwa Likuru. Habari ya Likuru?
Mzuri sana.
Jambo.
Eh.
Likuru, niko na shida moja.
Mm.
Hawa majirani zangu Voke na Akeko. Kuku zao zimekuja zimeharibu maharagwe yangu na mahindi yangu, na hiyo maharagwe na mahindi ni ya loan. Nimejaribu kwenda kuambia Akeko, Akeko hataki kuelewa, mpaka wamenifahamia, wamenichapa hata hii mgongo sijui. Mpaka Voke amenishikia banga, Akeko akanishikia kisu.
Mm.
Hata hii mgongo imeshindwa tu kutembea. Sijui Likuru utanisaidia aje?
Hey, acha nione nipigie simu, sijui atasema aje.
Kumbe bwanako akikufa unateseka.
Hata kwa hii boma nashindwa wangu hii maneno gani? Hmm? Yaani mwanamke anakuwa hii naona mikono. Na sasa alikuwa ananipigia simu na ni muda kama tuongeange. Ni kama Nyamulungu ameenda huko kwake akamwambia maneno ama.
Halo. Hey, Voke.
Yes, Liguru. Mzuri labda ya kwako.
Nilikuwa nakuhitaji hapa kesho saa 4.
Eh. Ah, ni sawa nimeshasikia, nimesikia mkubwa. Acha nifika hapo mapema.
Sawa sawa. Haya, sawa. Uende nyumbani alafu ukue kesho hapa saa 4.
Ni sawa.
Si itakuwa vizuri?
Ni sawa, nitajaribu Likuru.
Haya, asante mami.
Karibu.
Eh?
Nikidhani tu ni hiyo mambo, lakini acha tuende tutoke, haina shida.
Liguru.
Eh, nzuri sana.
Habari yako? Umeshinda aje?
Umeshinda vyema.
Hata sisi ndio hawa.
Mm.
Jana umenipigia simu.
Na venye umenipigia simu mimi nimekuheshimu, nimesema nikuje nijue hii. Unajua ni masiku kama tuongeangi.
Kabisa. Sasa Nyamulungu amekuwa hapa analalamika sana. Ati ng'ombe yako na mbuzi zinakula maharagwe yake. Na anasema ni ya loan. Na wewe unajua vizuri sana bwana yake alikufa.
Hiyo ni kweli.
Si unajua hiyo? Kwa hivyo nikakupigia simu nikakuita hapa. Lakini ni vizuri umefika.
Tena nimefika kwa masaa. Ulisema saa 4 na mimi nimefika saa 2.
Kwa hivyo hii maneno anasema ni ya ukweli.
Mimi Liguru bila kudanganya, huyu bibi yangu Agego. Bila uongo. Nilikuwa natoka, unajua tu mwanaume asubuhi lazima ukiamka lazima upige uchangamshe kichwa kwani. Juu unajua mwanaume mwenye achangamshangi kichwa labda ni mchawi, ni mrogi, si ndio? Sasa mimi kufika pale napata huyu Nyamulungu na huyu bibi yangu Agego. Wako wanafurugana, huyu anamuuliza, "Eh, shemeji shida ni nini?" Ati mimi Voke huyu bibi yako Agego hata amenishinda, nimeshinda kuelewana na yeye. Kuku zake, mbuzi, ng'ombe zinaharibu chakula yangu na chakula yangu ni ile ya loan. Sasa nimeshinda venye nitafaa. Sasa mimi kutaka kutengeneza maneno, anatoka pale akisema ati lazima utamalizia mbele. Mimi namuita shemeji. Hata alafu anaanza kusema ati sijui bwana yake alikufa. Mimi namwambia kwamba mimi na bibi yangu si furaha yako bwana yako kuku. Ukisema ni kama unamaanisha kwamba sisi ndio tuliua bwana yako.
Lakini sasa hata nimetoka shamba sijapumzika, ananianza furugu, sijapumzika. Ndio kidogo mzangu anafika.
Likuru mimi nilikuwa najaribu kumuelezea kuku zake zimeharibu maharagwe yangu na hiyo maharagwe ni ya loan. Wamenifahamia na Voke, wamenichapa hata hii mgongo, hata kukaa hivi naumia tu.
Shemeji. Tulikuguza. Shemeji sema kweli tulikuguza.
Mulinikuza, wewe kwanza ulikuwa na panga, ulitaka kunichinja. Bibi yako akatoka na kisu kwa nyumba.
Bibi yangu Agego. Tulikuwa na kisu ama panga kwa mkono.
Huyu ni mkora. Nimeona umekuja vibaya.
Shemeji. Shemeji.
Umekuja vibaya kama umekuja kwa
Shemeji.
Nimekuja vibaya hata hii mgongo mimi siwezi.
Liguru my friend, umekuja vibaya. Tulikuumiza wapi?
Hii mgongo hata nimeshindwa kukaa.
Tulikuumiza wapi?
Hii mgongo.
Naweza fungua nguo yako niangalie.
Hata angalia.
Tunaweza angalia.
Liguru.
Ama nionyeshe Likuru namba.
Liguru unaweza kutupea ruhusa.
Ngoja, ngoja. Ngoja kwanza, mnaenda haraka.
Nyamulungu, kama unataka pesa sema tukupee.
Mlinifamia,
Kama unataka pesa Nyamulungu
Hatukuvamia.
mmeniumiza hii mgongo.
tukupee. Kama unataka pesa tukupee.
Hatukuvamia.
Hii mgongo mmenifamia.
Na sisi na sikia nikwambie, mimi na bibi yangu sisi si wenye tuliua bwana yako, nasikia?
Hata siwezi. Hata kukaa naumia.
Na si furaha.
Kumbe bwanangu vile alikufa, ilikuwa furaha
Okay,
Hapana, sikia
kwenu.
okay.
nikwambie, heshima ni kitu mzuri. Sema kitu cha ukweli. Nani mimi nilishika panga na nikashika kisu?
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Nyamulungu, tulikuwa na panga na kisu.
Hapana, hapo naye hata umeenda sana.
Wewe ulikuwa na kisu.
Hii hapana.
Naona wewe umewaka. Bibi yako amewaka. Huyu ameleta malalamishi. Na hapa sisi tunasaidia watu wote.
Hiyo ni kweli guru.
Kwa hivyo mi naona hii kesi inataka kuwa ngumu. Lazima nifikishe kwa mkubwa yangu ndio tuone uamuzi yenye tutafanya.
Guru, mimi ningeomba hivi. Wewe Nyamulungu, fungua roho yako, sisi tumalizie hapa maneno kuliko tena mara mambo iende mbele.
Isifike mbele. Maneno kuliko iende mbele.
Eh? Sema unataka aje na tumalize maneno hapa hivi.
50,000.
50,000 na unadanganya. Liguru
50,000.
Sasa
50,000 hapana. Hapana.
50,000.
nikuulize swali, unataka tukupee ng'ombe?
Umetaka kufaidika kwetu?
Unataka tukupee ng'ombe?
Unataka kufaidika kwetu? Hiyo naye hapana.
Mmenifunja spinal cord, hata hii mgongo naumia.
Nani alikuguza? Hiyo ni yako.
Tuko na 10,000 tunaweza mpea sasa, tuko na
Acha
Hapana, hii maneno
10,000.
tukupe 10,000, umesikia?
hatuwezi malizia hapa, tutaenda mpaka kwa chief, kwa mkubwa yangu, alafu tutamalizia hapa.
50,000. 50,000. 50,000.
Chukua 10,000 tumalize maneno hapa.
50,000. Voke, nimekwambia 50,000.
Hiyo hapana, hiyo nayo hapana. Wewe chukua 10,000, sisi bado ni watu, bado tunasaidiana.
Nyamulungu anataka kufaidikia kwetu venye nimeona, unataka kufaidikia
Kwa
Wacha tufanye
kwetu.
mtakuelewa.
hivi, tumemaliza, si ndio? Tutaenda mpaka kwa chief.
Unachukua 10,000 si ndio?
Ngoja we Voke, tutaenda kwa chief, tutamalizia huko. Sawa?
Na watu mnataka kufaidika kwa watu hapa.
Ati 50,000.
Na
Mmenifunja mgongo alafu mko
Leo 50,000 si
watu mnataka kufaidika.
mnasema.
Nani alikupiga?
ukubali 10 tukupee.
Wewe.
Na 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 na. Oh, shida.